Vaa viatu vyako, vaa nguo zako, tuondoke. Sikiliza, Petro haelewi, anasema huyu mtu ametokea wapi mwenye kunisaidia? Cha ajabu, anashangaa, geti linafunguka la kwanza, geti linafunguka la pili, geti linafunguka la tatu. Anasema baadaye yule malaika akamwambia Petro, nenda nyumbani. Akaondoka malaika kaenda zake na Petro anaenda nyumbani. Sikiliza, anasema alipokuwa akifikiri fikiri hivyo, kumbe akagundua kwamba ni malaika ameagizwa aje amtoe gerezani Petro. Sikiliza, ukiwa mwilini hauwezi kujua Mungu anavyokuhudumia. Sema amen. Unanielewa asubuhi ya leo? Ukiwa mwilini, hata kwenye maisha yako haya, ukiwa una ufahamu hata kwenye maisha yako haya, hauwezi kujua namna Mungu anakuhudumia. Hauwezi kujua namna Mungu anaachilia malaika wanakusapoti. Unachukulia ni kawaida. Unaweza ukasema ni kwa akili yako, unaweza ukasema ni kwa nguvu zako, unaweza ukasema ni kwa ujanja wako, kumbe hamna lolote. Ni Mungu anakupa watu wanaingia kukuungisha dukani, ni malaika anakuja kukusaidia kwenye duka lako, wananunua vitu kwako. Wewe unasema ni mtu tu ametokea, kumbe ni watu wametoka mbinguni, ila wamekuja kwa umbo la binadamu. Na wewe kwa kuwa ulikuwa uko mwilini, hauoni namna Mungu anafanya mambo kwenye maisha yako. Sikiliza nikwambie asubuhi ya leo, wakati unaenda kazini, utambue kwamba Mungu hutuhudumia kupita iwezavyo. Kuna namna Mungu anaachilia msaada kwetu, hata wakati mwingine kwa kupitia malaika anaachilia, wanakuja kutusaidia kwenye maisha yetu. Sasa ukiwa mwilini ndio unaweza usijue, lakini ukiwa rohoni unatambua kwamba kumbe haya maisha Mungu anaachiliaga watu kutoka kwa mbingu, malaika wanaitwa, anaachiliaga, wanakuja kueskoti maisha. Unapita pagumu, anaona Mungu umekwama, anaachilia watu kutoka mbinguni, wanakuja kukutia moyo. Kuna mahali hauoni upenyo kwa kuwa unamtegemea Mungu. Mungu anaachilia malaika, wanashuka kwenye maisha yako, wanakusaidia. Ndivyo hata Petro alivyosaidiwa na malaika kutolewa gerezani. Sikiliza nikwambie asubuhi ya leo, mjue sana Mungu anavyoshughulika na maisha yako, mjue sana Mungu anavyoshughulika na biashara yako, mjue sana Mungu anavyoshughulika sate na maisha yako. Sikiliza, unaweza ukasema ni kwa akili yako, kumbe ni Mungu anasimama kila wakati kwenye maisha yako, anakuletea watu kutoka mbinguni, wanaitwa malaika, wanakusaidia na wewe hujui. Unasema ni mtu tu alikuja akanisaidia, na haumjui. Unasema unamjua, humjui. Sikiliza, kumbe sio mtu wa sayari hii, kumbe ni malaika wametokea mbinguni. Asubuhi ya leo Baba kaachilie neema na ukapate kujua kwamba Mungu atawatuma malaika kwenye maisha yako ili wakusaidie, ili wakusaidie. Kitabu cha Ufunuo tumeona Biblia inasema na kwa malaika wa kanisa la Waefeso, ile ni Ufunuo 2 mstari wa kwanza, anasema na kwa malaika wa kanisa la Waefeso andika. Nimewaambia huyu malaika sio malaika wa kutoka mbinguni. Huyu malaika ni malaika pasta, ni mchungaji wa kanisa la Waefeso. Nimewaambia kuna aina ya malaika pande mbili. Kuna malaika ambao ni mapasta na kuna malaika ambaye ni malaika kutoka mbinguni. Hawa ni watendakazi special, nao huja duniani kushare maisha na watu wampendao Mungu na kuwasaidia ipogo hivyo. Siku ya leo Baba wa mbinguni akaachilie malaika kwenye maisha yako wakakusaidie kwa jina la Yesu. Wakati unaenda kazini siku ya leo, Mungu akaachilie malaika kwenye maisha yako wakusaidie.